Waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi wa zamani Profesa Mama Anna Tibaijuka amtabiria makubwa Tundu Lissu. Hii ni Mseto Media. Bonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele. Profesa Anna Tibaijuka ambaye aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Muleba, waziri wa ardhi na makazi, profesa mbobezi wa mambo ya uchumi na kilimo, ameongelea masuala ya vyama vya upinzani kubanwa na mamlaka. Hivi juzi chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliposti picha za mawakili wake wakizunguka kwenye mahakama mbalimbali nchini wakipambania kesi za Chadema, ambapo naye Profesa Anna Tibaijuka kupitia mitandao yake ya kijamii ameposti picha hizo za mawakili na kuandika: mawakili wa Chadema wakiwasili Dodoma kutetea chama chao. Ni haki kwa mlalamikaji yoyote kutafuta haki yake mahakamani, ila historia inaonyesha matumizi ya mifumo ya mahakama kutatua migogoro ya vyama vya siasa hayajaonyesha mafanikio ya kudumu barani Afrika. Mfano mashuhuri ni NAC iliyopigwa marufuku mwaka 1960 na makaburu, ikalazimika kufanya shughuli zake kwa siri takriban miaka 32, viongozi wake wakifungwa au kukaa uhamishoni. Matokeo ya NAC ikaijengea uhalali mkubwa ndani na nje ya nchi, na hatimaye mfumo wa ubaguzi ulipoanguka, NAC iliibuka ikiwa na nguvu zaidi na kushinda uchaguzi wa kwanza wa kidemokrasia mwaka 1994 chini ya uongozi wa Nelson Mandela. Jaribio la kukiondoa chama hicho kupitia sheria liliishia kukiimarisha. Pili ni Senegal, chama cha PASTEF kilipigwa marufuku mwaka 2023. Hatua hiyo ilichochea hisia za wananchi dhidi ya kile kilichoonekana kama ukandamizaji wa kisiasa, na mwaka mmoja tu baadaye 2024, viongozi wanaohusishwa na chama hicho walishinda urais. Tukio hili lilionyesha jinsi hatua za kisheria zinavyoweza kubadili chama cha upinzani kuwa alama ya mapambano ya kisiasa. Tatu, Gambia. Wakati wa utawala wa Yahya Jammeh, vyama vya upinzani vilikumbana na vizuizi vikali, ikiwa ni pamoja na kupigwa marufuku. Hata hivyo, vyama hivyo vilijipanga upya, vikaungana na hatimaye kushinda uchaguzi wa mwaka 2026. Hivyo basi, ukandamizaji haukuondoa nguvu zao, bali uliwafanya wawe na mshikamano zaidi. Tanzania tunatambuliwa kuwa visaidia vyama vya ukombozi wa Afrika hadi uhuru wao, huku vikiwa vimepigwa marufuku na utawala wa ukoloni, ikiwemo ZANU PF ya Zimbabwe, MPLA ya Angola na Frelimo ya Msumbiji. Matumizi ya mahakama katika ushindani wa kisiasa haukulipi. Ushauri wangu, tujisahihishe ndani na nje ya vyama vyetu kushindania uongozi bora, hasa wakati huu tunapohitaji maridhiano na mshikamano ili kulileta taifa letu pamoja. Andiko hili la Profesa Anna Tibaijuka wengi waliona kama linalenga Chadema inayopitia misukosuko nchini, huku likimlenga pia mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu ambaye amefananishwa na Mandela ambaye alifungwa jela kwa muda mrefu na bado akatoka akaenda kushinda urais. Je, wewe una maoni gani? Tuandikie hapo chini. Hii ni Mseto Media na mimi ni Evelyn.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.